La sifuri, kemea pepo, pepo la uvivu, kemea pepo. Pepo hizo nilizozitamka chache, kama tutakwenda na tutadili nazo na tutazitatua kwa ukamilifu, tunadhani inaweza kuwa ni mwarobaini wa kuitibu kiwango cha elimu katika mkoa wetu wa Songwe. Hivyo basi, naomba niwaelekeze wote mkae hapa pamoja na katibu tawala muweze kujadiliana ili kupata ufumbuzi wa kuinua kiwango cha elimu katika mkoa wetu. Najua kuna baadhi ya vitu mkoa ukishakuwa huko katika poor performing kama hivi, ni lazima tukubali kufanya kitu kinaitwa business unusual. Tunapindua meza kwa lugha nyingine. Nitatoa mfano. Hapa mmekuwa na utaratibu, ikifika likizo watu wote kweli likizo likizo kweli. Sasa unafanya hivyo kama hali yenu ya academic performance nzuri, kama hali ya taaluma nzuri. Sasa nendeni mkajipange, na rasi yupo hapa, yeye ana uzoefu na nyinyi mna uzoefu, badilishane uzoefu huo. Pengine tutahitaji badala ya kwamba likizo tukapanga kwa utaratibu fulani ili kwanza kuinua hii hali ya taaluma, alafu baadaye tutaendelea na utaratibu wa kawaida. Business unusual ndio itafanya mambo yatokee hapa. Tunakwenda kupindua meza kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo basi niwatake sasa kuhakikisha, especially wakurugenzi watendaji mpo hapa, nendeni mkahakikishe shule za msingi na sekondari zinatoa chakula cha mchana shuleni. Nimesema hapa mwanzo, tumbo lenye njaa halina masikio, masikio yake ni shibe, kwa mujibu wa mzee makamu hapa namna alivyoizungumza. Lakini pili, utekelezaji wa miradi ya ujenzi iliyopo katika halmashauri, mfano wa hii ya sasa madarasa 115 tunaenda kuyajenga, ni lazima mwende mkayasimamie na mkayasimamie kwa wivu mkubwa na kwa nguvu kubwa. Lakini tatu, kusimamia zoezi la uandikishaji wa wanafunzi wa madarasa ya awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza. Tunakwenda Disemba sasa na tunakwenda Januari, tunaomba tuendeni tukajipange. Na hilo nyinyi mnaliweza, mimi sioni hapa mtu wa kushindwa. Kama nilivyosema mwanzo, tunakemea pepo la kushindwa, pepo la uvivu tunakemea. Huu mkoa ni mkoa wa kimkakati, lango kuu la SADC. Tunakwenda kufanya mambo makubwa. Sisi ni ndio lango kuu la SADC, lango la uchumi wa nchi za SADC. Tunataka walimu hapa watembee kifua mbele wakiwa wanajua hilo. Sisi tunabeba uchumi wa ukanda wa nyanda za juu kusini, na tunachangia pato kubwa katika pato la taifa la nchi. Nenda katazame pale Tugumu, idadi ya magari yanayopita na kodi inayolipwa kwa nchi. Hatuwezi sisi kuwa mwisho. Kuendelea na uhamasishaji wa jamii zetu ziweze kushiriki katika shughuli za maendeleo ya kielimu. Kwa hiyo kama nilivyosema, na wengi hapa nikiwaona ni watu ambao wako tayari na wana ari ya kwenda kufanya mabadiliko, si ndio? Sema yes we can.
Yes, we can.
Yes we can.
Yes, we can.
Lakini kama nilivyosema mwanzo pia tunakemea pepo. Pepo, pepo. Kemea pepo. Pepo la kushindwa. Kemea pepo. Pepo la sifuri. Kemea pepo. Pepo la uvivu. Kemea pepo. Pepo la ulevi. Pepo, pepo. Pepo la goigoi. Kemea pepo. Pepo, kemea pepo. Pepo la sifuri. Pepo, pepo.